Mimi ni mtoto wa marehemu William Lucas Mollel, wa nne kwenye uzao wake wa watoto 12. Naitwa Helena William Mollel na pia ni spika wa Bunge la Vijana Afrika Mashariki. Baba aliumwa na alipelekwa tu hospitali akapewa dawa. Sijui undani wa kifo chake sana, kwa hiyo siwezi kulisemea hilo. Nadhani wazee wa boma wataliongelea hilo zaidi.
Okay, baba tunafahamu kwamba alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa Arusha na alikuwa anamiliki hoteli maarufu ya Snow Crest ambayo ilizinduliwa na rais mstaafu JK. Labda pengine unamzungumziaje kwa nafasi zake alizokuwa nazo?
Naweza nikamuita mpambanaji, naweza nikamuita mtu ambaye ana malengo na mpenda kufuatilia malengo yake mpaka mwisho, kwa sababu hata kabla Snow Crest haijajengwa ilikuwa ni sheli, kiwanja kilikuwa ni cha kwake. Hivyo amepambana, ni mtu ambaye tumeona effort zake tukiwa tunakuwa kama watoto, amepambana, tunasema from zero to hero. Hivyo ametuachia picha watoto wake ya kwamba tuendelee kuwa wapambanaji na tuendelee kuwa watafutaji. Ratiba za mazishi mpaka sasa hivi, baba tutampumzisha siku ya Jumatatu hapa hapa nyumbani kwake. Ibada na maziko yatafanyikia hapa hapa nyumbani kwake kwa mrefu.
Labda kwa watu ambao Jumatatu wangependa kuja kwenye msiba, unaweza ukawaelekeza kwa lugha gani nyepesi ili wakajumuika pamoja na nyinyi?
Wakifika Ngulelo, wanapitiliza baada ya hoteli ya Snow Crest, kituo kinaitwa Kwa Mrefu. Ukishapita Kwa Mrefu kuna stendi mpya. Ukifika pale stendi mpya ni mzee ambaye ameishi na watu vizuri, hivyo anafahamika vyema. Ni umbali wa kama mita 200 au 300. Hivyo kuanzia pale ukiulizia tu nyumbani kwa mzee William au alikuwa anafahamika sana kama Black Toto, utafikishwa kwenye msiba bila wasiwasi wowote.
Mimi naitwa Simon Luka Mollel, ndugu yake na marehemu. Tulimuuguza kwa muda mfupi hadi juzi tarehe 11, nafikiri ilikuwa siku ya Alhamisi, wakati anapopelekwa hospitalini akafia njiani. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Matibabu yake ni kana kwamba kabla ya kifo chake tulimpeleka pale Gemta, hospitali iliyoko karibu na AICT. Alipata madawa ambayo alikuwa anatumia nyumbani, lakini hizo dawa pia haikuweza kumzuia katika kifo, na ndipo kifo kikatokea siku ya Alhamisi tarehe 11 saa 4 ama 4:30 hadi 5. Kwa hiyo iliyobaki sisi kwa familia tunaona tuhifadhi huo mwili siku ya Ijumatatu mahali hapa wanakoita kambi ya chupa kidogo tu hapo chini kwa mrefu. Kwa hiyo mazishi yanafanyikia hapa. Marehemu ana wake watatu na watoto 12, akiwepo huyu spika wa bunge la vijana katika Afrika Mashariki ni mtoto wake. Kwa hiyo tunamaliza ya kwamba wote tumeamua kama familia na watoto wake kumweka mwili wa baba yao hapa.
Naitwa William Magezi. Huyu marehemu alikuwa ndugu yangu, tumeishi naye kwa upendo, kwa ukarimu. Huyu bwana mimi namkumbuka jinsi alivyokuwa mpambanaji wa maisha. Huyu bwana alikuwa haogopi, na huyu bwana alikuwa sio mchoyo wa kuficha akili zake. Pale alipoona kwamba anaweza akapita na akafanikiwa, alihusisha na ndugu zake, rafiki zake. Alikuwa ni mtu mzuri kwenye jamii, alikuwa ni mtu muungwana kwenye jamii kwa kweli, na alikuwa ni nguzo katika boma hili. Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.